Anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, na Mungu hajawahi hata siku moja kuwa rafiki na mtu mwenye kiburi. Shetani alishushwa hivi hivi. Shetani amependelewa katika malaika wote, yeye katunukiwa kuwa kiongozi wa sifa mbele za Mungu. Kuna watu wa ajabu sana. Mwanadamu wakati mwingine tunasema anaanguka katika dhambi kwa sababu uwepo wa Mungu anahisi tu kwamba sijui Mungu ananiona, sijui nini. Sasa shetani yuko mbele za Mungu kabisa, anaanguka na kiburi. Mungu amempendelea. Alafu bahati mbaya sana, Mungu akikupa kitu bwana, saa nyingine hanyang'anyi, ila wewe ndio utakaye kichafua. Yaani Mungu amempa upako sio wa kawaida. Pako anapita mpaka kwenye moto, mpaka malaika wenzake saa nyingine wanamsujudia, wanafikiri wamemuona Mungu, kumbe mwenzao. Na hii ndio hatari. Ukiona watu wamefika mahali wanakuheshimu kupita viwango, muombe Mungu akupe unyenyekevu. Ndio mahali pa anguko lako, ndio mahali pa kupotea. Ndio maana ukifanya kitu chochote vizuri, ukaona watu wanakusifia, fanya kama alivyofanya Yesu. Akasema mwalimu mwema, akasema hey, mwema ni mmoja. Naye ni nani? Muulize jirani yako, wangekusema wewe ungefanyaje? Ni kichwa. Leo hii watu wengi wamepotea. Ndio maana mtu mmoja akasema, mtumishi, nakuombea huduma yako iwe kubwa sana. Nikamwambia lakini ushike mawili. Ikiwa kubwa hutanipata. Akasema kwa nini? Nikamwambia gari kadri linavyoongeza tani ndivyo linavyozuiwa barabara zingine. Wewe unaweza kuliona container linaingia vijijini kuchukua mizigo. Kwa hiyo unaposema niwe container, maana yake nisikufikie. Nikamwambia niombeni niendelee kuwa boda boda, ila niombeni siishiwe mafuta. Niombeni niendelee kuwa bajaji, ila niombeni siishiwe mafuta, ili nifike mpaka kwenye tusharika ambacho twingine watu hawawezi kufika. Tusharika ambacho kuna watu kitaja majina yao hayawezi kwenda huko. Wameshakuwa mikontena. Watakuja da, atafanya mkutano mmoja tu. Mbagala watamtafuta, lakini pa kufanyia wapi? Timu aliyo nayo ni kubwa kuliko. Mtamlaza wapi? Mwisho mnajikatia tamaa. Lakini akina Mgogo wala muwe watano, injili itakuja. Haleluya! Yaani uwe wewe na familia yako kwamba sasa familia yangu tunahitaji mkutano, takaa hapa. Injili itahubiriwa, kitaeleweka. Kwa nini? Kwa wengine sisi ni boda boda, hatuna mipaka. Kuna kamtaa fulani kako huko ndani, ukifika unapokwenda Chanika kuna mahali wanaita Kinyamwezi. Alafu ukifika hapo ndo unaingia, kanaitwa Viwege. Tulienda na mdogo wangu, kanaitwa Viwege. Sasa wanamuuliza mwinjilisti, hivi tukimuita yule anaweza kweli? Mwinjilisti akasema mnamtaka nani? Akasema Mgogo. Lakini kamtaa ketu kadogo hawezi kuja. Akasema mimi Mgogo naye mfahamu anaweza. Akasema wewe